Nje ya ukumbi wa Bunge memsaka Ali Saleh Ali kutaka kujua ni kwa nini basi aliamua kususia hotuba yake hapa bungeni baada ya kuambia waondoe kuanzia ukurasa wa 3 mpaka wa 7.
Huku nyuma walikereka na msemo wangu kwanza kusema kwamba ofisi ya makamu wa rais imebanwa na kisu cha ngariba, na nilichokuwa nikikusudia ni kwamba ngariba ni mtu ambaye anakata kitu. Sasa yule ambaye ana mamlaka ya fedha amemnyima makamu wa rais pesa nyingi, mpaka kwamba Waziri Makamba katulalamikia kwamba mwaka jana wamekusanya madeni mengi kwa ajili ya makamu wa rais kwa sababu hakutiliwa pesa za kutosha, na mwaka huu pia hakutiliwa pesa za kutosha. Na ambacho tulikuwa tunapiga kelele pia ni kwamba makamu wa rais awe anapokea fedha zake kutoka mfuko mkuu wa serikali na sio bajeti ya kawaida.
Mapema hii leo Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba aliwasilisha bajeti yake, lakini pia kwa upande wa kamati nayo ikatoa maoni kulingana na kile ambacho wanaamini kinafanywa kutendwa na wizara hiyo.
Changamoto za muungano zilizoongelewa na kupatiwa ufumbuzi au kupangiwa mipango ya kupatiwa ufumbuzi ni pamoja na usajili wa vyombo vya moto, mapendekezo ya tume ya pamoja ya fedha kuhusu utaratibu wa kuchangia gharama na kugawana mapato ya muungano, hisa za Zanzibar zilizokuwa kwenye bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, pamoja na gawio la Zanzibar katika faida ya Benki Kuu. Vilevile tulizungumzia kuhusu ushiriki na ushirikishwaji wa Zanzibar kwenye masuala ya kimataifa ikiwemo ziara za viongozi wa nje wanaotembelea Tanzania. Pia tuliongea kuhusu ushiriki na ushirikishwaji wa Zanzibar kwenye mchakato wa bajeti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kamati inapongeza Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano kwa kuendelea kuratibu vema masuala ya muungano na hasa kwa kuwezesha kufanyika vikao vya kujadili masuala ya muungano katika ngazi ya makatibu wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, pamoja na kamati ya pamoja ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nje ya ukumbi wa Bunge, wabunge nao wakatoa maoni yao kuhusiana na bajeti ya ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira.
Kwenye bajeti hii kama wabunge na binafsi ninaona ni jambo linahitaji kujadiliwa na kupata suluhu ya kudumu. Ni ule uanzishwaji wa mfuko wa mazingira. Tunahitaji mfuko wa mazingira ili tuweze kuyanusuru mazingira haya. Kama ambavyo tuliyakuta wazazi wetu waliyatunza, na sisi tunapaswa kuyatunza ili watoto wetu na vizazi vijavyo waweze kuyakuta yakiwa salama.
Kwamba muungano umeboreshwa. Vile vya muungano sasa ina maana viko kwenye muungano kama uhalisia ulivyo. Tofauti na zamani kwamba kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa labda vinajificha ficha, lakini sasa hivi kila kitu kiko wazi.
Jumatatu hii imekuwa ni siku maalum kabisa kwa ajili ya bajeti ya ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira, ambayo yenyewe imetengewa siku moja tu kabla Jumanne Wizara ya Katiba na Sheria kuanza kuwajibika hapa bungeni mjini Dodoma. Nurdin Selemani, Azam News, Dodoma.